Li Umar ibn al-Khattab. Akasema kasri hii ni ya Umar ibn al-Khattab. Allahu akbar. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia Umar wakati anasema katika majlis, akasema ya, mimi nilitaka niingie kwenye hii kasri, mimi nilitaka niingie kwenye hii kasri, lakini nikajua wivu wako wewe Umar. Umar fabaka Umar, Umar radhiyallahu anhu akawa amelia, akasema ya Rasulullah, siwezi nikakufanyia wivu wewe, lakini hii ni kasri iko peponi, ni ya Umar, na Mtume kaiona kasri ya Umar. Leo hii anakuja mshia anasema haipo Umar, kuna shimo la moto ni la Umar. Bali miongoni mwa hikayati za Mashia, miongoni mwa hikayati na simulizi za Mashia, wanasema kwamba Mashia wanasema kwamba Sheikh, eti Umar radhiyallahu anhu alipo nani sheitani ali siku ya kiyama atakuwa anadhania kwamba yeye ndo atakuwa ndani ya yani atakuwa katika moto wa chini kabisa na adhabu ya hali ya juu. Hamna kiumbe yeyote ambaye ana adhabu kama Iblis sheitani. Lakini la kushangaza, mara sheitani anakuja kukutana na nini? Anakutana na kidume kimoja hicho kimefungwa minyororo mingi, minyororo mingi, kimetiwa chini huko asfal, chini kabisa huko. Anakuja kuangalia Ibilisi sheitani, mara anakuta huyu aliyefungwa minyororo mingi yuko chini kabisa huko, yani maana yeye yuko chini ya moto huko chini huko, alafu yeye Ibilisi yuko juu kidogo. Anakuta eti aliyekuwa chini ya moto ni Umar ibn Khattab. Angalia Umar Sheikh, anakuta aliyekuwa chini zaidi ni Umar. Anauliza, kwani Umar wamefanya nini? Wanasema huyu Umar alipola utawala wa Ali ibn Abi Talib. Haya ni maneno Mashia wanayasema Sheikh. Wakija wanaanza kutudanganya, tunasoma maulidi pamoja, Mtume alikuwa analingania umoja, Mtume alikuwa analingania mshikamano. Haya maneno dalala tunayafahamu kwamba Mtume alikuwa analingania mshikamano, lakini sio kushikamana na nyinyi. Sisi tunashikamana, umoja wa kweli ni kushikamana na Qur'ani na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumtanguliza Abu Bakri, kumtanguliza Umar, kumpenda Ali na Uthmani, kuwapenda masahaba wote. Ndivyo walivyotufundisha maulama wetu akina Abu Hanifa. Na ama haya mambo ya kusema kwamba sisi msitufundishe kwamba namna gani vipi tutawatukuza masahaba, sisi hatujasema kwamba nyie mnawatukuza masahaba, hatujasema hivyo, au hatujawaambia kwamba watukuzeni masahaba hivi, hatujasema hivyo. Sisi hatujasema kama masahaba mwatukuze hivi. Sisi tunasema kwamba acheni tabia ya kuitakidi kwamba masahaba wamertadi katika Uislamu, lifuteni hilo. Masahaba hawajartadi. Masahaba walipoingia katika Uislamu moja kwa moja wamekufa hali ya kuwa wao ni Waislamu, na wakaitawanya dini na wakailingania dini mpaka ikafika katika maeneo tunayoishi. Ni kwa sababu ya juhudi kubwa walioifanya masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi ndivyo ilivyo. Na Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akiwasifia masahaba katika baadhi ya riwayati, hata katika baadhi ya vitabu vyao, kama katika Nahj al-Balagha kuna riwaya ambayo Ali aliwalaumu sana watu wa Kufa, Mashia hawa, aliwalaumu sana watu wa Kufa kwamba jamani, nikiwaambia hili hamlifanyi kama inavyotakiwa. Nyie mnaodai kwamba ni Shiati, kama nyie ni wafasi wangu, nikiwaambia fanyeni hivi hamfanyi. Akawalaumu sana Ali ibn Abi Talib. Mwishoni akasema, waqad raaitu ashaba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Nimewaona masahabu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la ara ahadan yushbihuhu minkum, simuoni yoyote anayefanana naye. Akawasifia masahaba mpaka akasifia zile ibada zao, namna walivyokuwa wanamwabudu Allah, walikuwa wanalia kwa lengo la kwa kuogopa adhabu ya Allah, na wakijipinda katika ibada kwa lengo la kuogopa adhabu na kwa lengo la kutaka thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi riwaya zipo. Kama mnataka umoja, tukae tukubaliane zile riwaya ambazo zinaachana achana zinazowatukana masahaba tuzitoe, na zile riwaya ambazo zinakubaliana tunasema tunasifia masahaba, tunazo sisi na nyie mnazo, zipite. Mkifanya hivyo nyie sio mashia, kwa sababu katika misingi ya mashia ni kuwatukana masahaba. Bali mmoja katika mashia, nadhani itakuwa ni Al-Bahrani au kadha, mmoja katika mashia yeye akasema hivi kwamba ni kafir, ni kafiri man ahabba Aba Bakr wa Umar wa Uthman, mwenye kumpenda Abu Bakr na Umar na Uthman, huyo ni kafir, walau ahabba Ali, hata kama anampenda Ali. Yaani kwa mfano kama ndugu zetu mathalan ambao wanasema mashia ni wenzetu, wale wanaosema hivyo, baadhi ya ndugu zetu ambao wanasema mashia ni wenzetu, wale wanaosema hivyo, mashia wao wanasema hivi, wewe kusoma kwako hutuba ukasema Abu Bakr radhiyallahu anhu, Umar radhiyallahu anhu, Uthman radhiyallahu anhu, Ali radhiyallahu anhu, wao wanakuambia kwamba wewe ni kafir, hata kama unampenda Ali ni kafir. Unaona hapo? Ukija ukiwaambia hilo wanakuambia unajua hiyo riwaya ni dhaifu. Taibu, riwaya sahihi ni ipi? Tupe kanuni ya riwaya sahihi na utupe kanuni ya riwaya dhaifu. Tupe kanuni ipo, iko wapi kanuni za mustalah alhadithi? Hamna. Hii hapa Nahjul Balagha hii ya Ali ibn Abi Talib haina isnadi. Ina maana ni kitabu Ali mwenyewe radhiallahu ta'ala anhu kakiandika mwenyewe, wamekipokea. Sisi Ahlus Sunnah wal Jamaa mpaka sasa hivi, mpaka leo hii, wale wanaosoma una uwezo wewe kupokea riwaya mpaka kwa Mtume Muhammad sallam. Yani unaipokea Sahih Bukhari mpaka kwa Imam al-Bukhari, alafu hiyo isnadi inaungana kutoka kwa Imam Bukhari mpaka kwa nani? Mpaka kwa Mtume sallam. Mpaka sasa hivi zinapokelewa, mbona za kawaida? Sio lazima, lakini zinapokelewa. Tuwaulize asanidi za kitabu Nahjul Balagha ziko wapi? Kwa sababu hata wale waliosherehesha akina Muhammad Abda, akina nani Ibn Abi al-Hadid, waliosherehesha Nahjul Balagha, mwili hawataji ile wakitaja ile nani ile nas ya Nahjul Balagha, chini yake hawaleti isnadi. Na wakileta isnadi, mtu akishaleta isnadi tunahukumu isnadi kwamba hii isnadi ilikuwa hivi na hivi na hivi. Sasa wao wanabaki kusema unajua sisi mashia tuna ilmu ambazo nyie ahlu sunna hamna. Of course, haya nyie mna ilmu ambazo sisi ahlu sunna hatuna. Haya, tupeni hizo ilmu, tupatieni hiyo ilmu. Hal indakum min alilmi fatukhrijuhu lana, zitoweni hizo ilmu kama zipo, kama hazipo mnyamaze. Ni mambo ya kusema tu. Mtu mmoja akasema hivi katika Sahih Bukhari, kuna hadithi, yani kuonyesha kwamba Sahih Bukhari haifai. Akasema kuna hadithi, hiyo hadithi eti Mtume sallallahu alaihi wasallam alimbeba Mama Aisha, eti akawa anatoa haja ndogo, yani Mtume yuko katikati ya wanawake anatoa haja ndogo, amembebelea Mama Aisha, wale wanawake wanashangilia. Eti hiyo riwaya iko ndani ya Sahih al-Bukhari. Ndugu yake akamwambia, bwana, ichukue hii Sahih Bukhari, mimi ninayo, nipe hiyo hadithi. Akafunua Sahih Bukhari kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hamna hadithi. Akafunua tena hamna. Mwishoni akamwambiaje? Unajua nyinyi ahli sunna hamjui balagha.
Jamani, kutafuta hadithi kwenye Sahih Bukhari na kukosekana hilo ulioidai na balagha vimetokea wapi? Vimetokea wapi baba? Au unajua nyinyi Ahlu Sunna hamjui balagha. Of course, balagha imetokea wapi hapo? Tafuta hadithi uionyeshe, wa illa mimi na wewe hatujui balagha, kwa sababu hapa balagha inabidi uonyeshe hadithi, alafu hiyo hadithi uitafsiri kibalagha, si ndio maana yake hiyo? Onyesha hadithi yoyote ile ambayo imo uitafsiri kibalagha kwamba hii hayo madai yako yapo. Law yu'ta an-nasu bid'awahum ladda'a kullu nasin dimaa rijalin wa amwalihim walakinna al-bayyina walakinna al-bayyina lilmudda'i wal-yamin liman ankara. Wewe umeleta madai yathibitishe. Umeenda mahakamani, jamani, kwenye Sahih Bukhari, Sahih Bukhari haifai. Kwa nini haifai? Inasema kwamba mtume alikuwa anafanya hivi na hivi na hivi. Of course, naam. Tuonyeshe. Hakimu anakuambia tuonyeshe hiyo riwaya, funua, riwaya haionekani. Hakimu sasa nitahukumu vipi kesi? Ili ni hukumu kama hii Sahih Bukhari haifai kuitumia? Au unajua wewe hakimu hujui balagha. Hakimu hajui balagha au wewe unatakiwa uonyeshe hadithi? Thibitisha madai yako kwa huu ushahidi, utoe ushahidi albayina. Kwa hiyo masala kama hayo wanataka kutuona kwamba sisi sote hatujui, kama sisi mashia tuwatukane maswahaba kwenye vitabu, sisi tunakusudia kwenye vitabu, lakini kaenda hatutukani maswahaba, hatutukani maswahaba, kile kienda mara wanajifunua, mara utamkuta Jalala anasema maneno wakamnyima, anataja kile kisa cha Ali kunyima utawala wake alipokataa kutoa bai'a. Ali ambaye zama za mtume alikuwa shujaa, baada ya kufa mtume akawa ni nini? Akawa muoga. Umar zama za mtume alikuwa muoga, baada ya kufa mtume akawa nini? Shujaa. Kwa sababu Ali alikuwa na uwezo wa kupigana mpaka ile vita ya Uhud ya Badri, Ali anapigana huko, kuna Hamza, masahaba tu wamekaa huko. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihifadhiwa na Allah na upanga wa Ali. Ali alikuwa ni shujaa mpaka anakuja baadhi ya maadui, tunataka mubahala, tunataka na nini nini, tunataka tupigane. Naona hapo, tunataka tupigane, nani ambaye anataka aingie kwenye uwanja hapo tuzipige kabla ya vita? Ali anatoka anasema mimi simba kidume. Anatoka anapigana na yule adui katika washirikina, anamuua, wakati akina Abubakar na Umar huko wanatetemeka. Kitendo tu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa, Ali akabadilika kaa kama sungura, anakimbia kimbia. Wale waliokuwa wanatetemeka wale wakabadilika akawa ni nini? Wakawa ni simba. Haya kweli, haya maneno hata tukiyasema hatujui balagha kweli? Hatujui balagha. Naona mpaka Umar anamkamata Ali ibn Abi Talib, anamvuta kama toroli au kama kiroba hivi, yani kama wale ambao wanakuwa wanakuja kubeba viroba wale, vile viroba vya takataka vile, wanakuja kuvibeba, huwa hawavibebi kichwani, wanavishika, wanavibeba kupeleka kwenye ile gari la takataka. Anashikwa Ali, anabebwa kama kile kiroba cha takataka, anavutwa mpaka anapelekwa msikitini. Wakati huo alikuwa ni shujaa. Zama za Mtume alikuwa shujaa, ana uwezo wa kupigana na makafiri wengi, na masahaba huko wanatetemeka, hawana uwezo. Lakini baada ya kufa Mtume, Ali akawa sio shujaa, akawa anaogopa, mwoga, anakimbia kimbia, anakimbia, ule ushujaa ukaisha. Umar aliyekuwa mwoga akabadilika, anamkamata yule shujaa aliyekuwa anawapiga wale mashujaa wenzake wale. Sasa Umar anamkamata mpaka Ali anakimbilia kwenye kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anashindwa kujitetea. Wale Banu Hashim wale Al-Hashimia wote wanatetemeka, wote akina Azubairi ambao walikuwa ni vidume wanatetemeka, Sheikh. Baada ya kufa Mtume, zama za Mtume walikuwa ni mashujaa, lakini baada ya kufa Mtume eti walikuwa wamekuwa waoga. Angalia hali ilivyo, angalia hali ilivyo. Kwa hiyo haya masala yanaeleweka kwamba Ashiatu Rafidha wanaitakidi kwamba Masahaba wametoka katika Uislamu na hakuna tusi zaidi ya hili kusema kama mtu ametoka katika Uislamu. Na ndio maana Al-Fakhru Razi ambaye ni mwanachuoni katika wanachuoni wa Shafi'ia na ana tafsiri yake inaitwa Tafsiru Razi, yeye ana maneno yake mazuri. Amesema kwamba Mashia wamekufurishwa katika mambo matatu. Kwa sababu wanakufurisha sadatul muslimin, wanakufurisha sadatul muslimin, wanakufurisha maswahaba. Kwa maana ni jambo lipo, kwa sababu Razi ni wa karne ya 7, karne ya 6 humo humo anachezea kwenye karne ya 7, ya 6, ya 8 humo humo. Anasema kwamba Mashia wamekufurishwa kwa sababu wao wanakufurisha sadatul muslimin. Mashia wamekufurisha kwa sababu wao wanapinga ile ijmaa ya masahaba. Na ijmaa ya masahaba ni kwamba Abu Bakari ni khalifa wa kwanza, Umar ni khalifa wa pili, Uthman ni khalifa wa tatu, Ali ni khalifa wa nne. Wao wanapinga ijmaa ya masahaba. Na wana mashia wanakufurishwa na Waislamu, wamekufurishwa na Waislamu na maulama wa Kiislamu kama anavyosema Ar-Razi, kwa sababu kullu man kaffara musliman fahuwa kafir, kila mwenye kumkufurisha Muislamu anakuwa ni nani? Anakuwa ni kafir. Na maulama wamekubaliana kwamba man kaffara sahaba fahuwa kafir, mwenye kuwakufurisha masahaba huyo ni kafir. Haya ni maneno ya Ar-Razi. Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba eti mashia ni wenzetu, mashia si wenzetu. Man arada aljamaata alhaqa, mwenye kutaka jamaa ya haki, falyuqaddim Aba Bakrin wa Umar, awatanguliza Abu Bakr na Umar, waliyuhibba Aliya wa Uthmana, na ampende Ali na Uthman, wasahaba ajma'in, na masahaba wote. Huo ndio umoja wa kweli. Katika vitabu vyetu ionekane kwamba tunatanguliza Abu Bakari na Umar, na tunampenda Ali na Uthman, na tunawapenda masahaba katika vitabu vyetu, katika sehemu zetu za siri, yani sehemu zetu, yani majlisi zetu, tukiwa peke yetu, hatuna watu wengine, tukiwa tunazungumza peke yetu chemba, tumefahamiana hapo, tunazungumza tukiwa peke yetu, hakuna watu wengine, tuonyeshane kwamba tunawatanguliza Abu Bakar na Umar. Tusifanye mambo ya nifaq, kusema kama mtume alikuwa analingania umoja, tunasherehekea maulidi pamoja. Abadan, abadan Sheikh, hatuko pamoja Sheikh, hatuko pamoja. Naona hata Imamu Shafi hakusema tuko pamoja na Mashia, bali alielezea kwamba Mashia ni waovu. Al-Hafidh Ar-Razi Ash-Shafi'i amesema kwamba Mashia wamekufurishwa. As-Subuki ameeleza kwamba Mashia ni kufar. Al-Hafidh Al-Haytami, Ibn Hajar Al-Haytami hivyo hivyo kaelezea, bali kaelezea katika Nawaqidh al-Islam, naye pia akaelezea kwamba mwenye kuwatukana maswahaba na kuwakufurisha maswahaba ni makufar. Al-Dhahabi katika kitabu Al-Kabair, Imam Dhahabi ana kitabu Al-Kabair kinauzwa madukani, zile Al-Kabair, ametaja hadithi mbalimbali, akataja mwenye kumtukana kumkufurisha Abu Bakari na wengineo wenzake, yani masahaba wenzake ni kafir. Kwa hiyo hili swala Muislamu hutakiwi kuwa na shaka nalo, na ukishakuwa na yaqini kwamba mashia ni makafiri, usiwakaribishe katika hadhara zako, usipeleke watoto wako kwenda kusoma, watawaharibu. Watoto waende wakasoma kwenye shule za serikali bure, wasiende kusoma kwenye mashule yao hayo, watawaharibu, watawalani masahaba. Wapo watu wengi wamekuwa ni mawaziri, wamekuwa ni wananyazifa kubwa, wamesoma kwenye shule hizi hizi za Mama Samia. Kwa hiyo wewe ukitaka vya huko vya kama mtoto aende akasoma si shule za international, sio akasoma kwenye shule za nini, unataka vya bure vya hawa mashia, wanampoteza mwanao, wanampoteza mwanao Sheikh. Hutoilaumu isipokuwa nafsi yako, na utakuja kujuta mbele ya Allah tabaraka wa taala wa taqaddas wa tamajjad. Naam. Naam, Sheikh anasema, anaendelea anasema hivi, wa man i'taqada ma yukhalifu kitab Allah wa sunnata rasuli sallam faqad kafar, Mwenye kuitakidi yale yanayokhalifu kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallama, basi mtu huyo amekufuru. Ma ashna madhhabi qaumin, ubaya ulioje wa madhhabi ya watu, yatakiduna irtidada man ikhtarahu Allahu li suhbati rasulihi, wanaitakidi kurtadi wale ambao Allah amewachagua kusuhubiana na mtume wake, wa nusrati dinihi, na kuinusuru dini yake. Haya ni madhhabu ambayo ni mabaya, ni madhhabu ambayo ni mabaya ya kuitakidi kwamba yule ambaye alikuwa anasuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu hao wamekuwa ni wenye kurtadi, wakati Allah ashataja kwamba watu hao walikuwa ni wema. Kisha baada ya hapo Sheikh akaleta matlabu da'awahum naqs al-Iqra al-Quran, matlabu ya madai yao kwamba Qur'ani imepungua. Mashia miongoni mwa itikadi zao wanadai kwamba Qur'ani imepungua, yani kwa maana Qur'ani imebadilishwa, na hii tumeelezea kidogo. Wa minha ma dhakaruhu fi kutubihim alhadithiyya, na miongoni mwa hayo ni yale waliyotaja katika vitabu vyao vya hadithi walkalamia, na vitabu ambavyo vinazungumzia itikadi, yani itikadi ya Ushia. Anna Uthmana, kwamba Uthman wakati alikusanya Qur'ani, naqasa min alqur'ani, kwamba alipunguza katika Qur'ani. Fa innahu kana fi surati Alam Nashrah, kwamba ilikuwa katika surati Alam Nashrah baada qawlihi ta'ala, baada ya kauli Allah subhanahu wa ta'ala aliposema rafa'na laka dhikrak, baada ya kusema rafa'na laka dhikrak wa aliyan sihruk, yani hiyo aya ipo. Yani wao mashia ina maana wakiwa wanasoma wanasema hivi, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak wa aliyan sihruk. Wanasema hivyo mashia. Kwa maana wanasema hivi mashia, fas asqataha bihasadi ishtiraki suhuriya au naam as-suhuriya. Wanasema hivi au as-sihriya, naam as-sihriya. Wanasema kwamba Uthman aliichomoa hii aya akaiweka pembeni, akaitoa kwenye msahafu kwa sababu yeye anashirikiana na Ali kwamba wote ni wakwe wa Mtume, kwa sababu Ali amemuoa Fatima na Uthmani amemuoa Ruqayya na Umm Kulthum, wote ni watoto, ni mabinti wa Mtume sallama. Kwa nini Ali atajwe mimi nisitajwe? Kwa hiyo kaitoa kwa sababu ya wivu, bisababu sihiria, kwa sababu ya ukwe. Qalu wa kanat suratul ahzab, ilikuwa suratul ahzab miqdara suratul an'am, aya zake zilikuwa kiwango chake ni kama sura, ni aya za suratul an'am, yani ule urefu wake ni kama urefu wa suratul an'am. Fa asqata Uthman minha ma kana fi fadli dhawi alqurba, Uthman akaondoa zile aya ambazo zilikuwa zinawazungumzia ahlul baiti, akawa ameziondoa. Qila, ikasema hivi, alharu fi hadhihi al-azmina suratain, inasemekana kwamba kwa zama hizi Mashia wamedhihirisha sura mbili. Yazumuna annahuma min alquran, wanadai kwamba hizo aya ni katika Qur'ani, kwa maana Uthman alizitoa, alladhi akhfa Uthman, ambazo Uthman alizificha. Kullu suratin miqdar juz'in, kila sura moja ina kama juzuu moja, ina kama karatasi 10. Kwa ile chapa ya Mujammaa wa Saudia ina kama karatasi 10, yani kila sura moja Uthman aliondoa, wao wamezileta hizo sura Mashia. Wa alhaquhuma bi akhiri almushaf, hizo katika misahafu yao wakawa wameziweka mwisho wa nini? Mwisho wa msahafu. Sammu ahadahuma wa au ihdahuma, sura moja wakaiita surat an-nurain, kwamba ni surat an-nurain, wa ukhra surat alwala, na sura ya pili wakawa wameita sura ya wala, yani wala wa kuwapenda ahlul bait. Yalzam min hadha takfiru sahaba, ikiwa kweli kuna sura ambazo masahaba walizificha au Uthman alizificha, basi masahaba wote ni makafiri. Hata Ali vile vile, hata Ali atakuwa ni kafir. Kwa nini? Haithu radhu bidhalik, kwa sababu waliridhia hilo. Yani Uthman alipokusanya ule msahafu mara ya pili ile, akawa umewekwa vizuri sasa. Naona Uthman ibn Affan aliwapa maswahaba walifanya murajaa, na miongoni mwa hao katika watu ambao walikuwa pete na kidore, Ali alikuwa sana sana katika majlisi ya Uthman sana. Na mara nyingine Ali akiwa pale, Ali ibn Abi Talib, Al-Hasan ibn Ali akiwa na watoto wake wako pale pale kwa Uthman ibn Affan, kwa sababu Ali alikuwa ni kama waziri wa Uthman ibn Affan. Sasa hii inakuwa inajalia kwamba masahaba wote wamertadi, hata Ali. Kwa nini? Wameridhia sura zitoke, na Ali ilitakiwa hili alipiganie kwamba bwana mmeondoa. Fahiya kallati qablaha min almafasid, haya ni mafsada kama yale yaliyokuwa kabla yake. Hiyo ni mafsadi ya kwanza. Wa takdhibu qawlihi ta'ala, na pia kuna kukadhibisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Allah ameelezea kwamba Qur'ani hii haipatwi na batili mwanzo wala mwisho wala wapi. Kwa nini? Kwa sababu imeteremka kwa yeye Allah Al-Hakim Al-Hamid. Kwa haiingiliwi na batili, kwa maana haiingiliwi na mapungufu na wala haiingiliwi na haiongezewi. Na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio ambao tumeiteremsha Qur'an na sisi ndio ambao tunaihifadhi Qur'ani. Ukisema kwamba Qur'ani imepunguzwa na imeongezwa, ina maana Allah hakuhifadhi. Na sisi katika neema tuliyoipata ummati Muhammad sallam kwamba Allah ametakaffal, amedhamini kwamba yeye anaihifadhi Qur'an, tofauti na manaswara na Mayahudi. Manaswara na Mayahudi Allah amesema limastuhfidhu min kitabillah, kwa yale ambayo yamehifadhiwa. Kwa maana wao Allah aliwalazimisha Mayahudi na Manaswara wavihifadhi vitabu vyao, wahifadhi Taurati na hawa wahifadhi Injili na wasibadilishe, wakashindwa. Wa amma nahnu ma'ashara almuslimin, ama sisi ummati Muhammad wa Islam, sisi Allah yeye mwenyewe akatakafal, akalidhamini hilo. Allah akatudhaminia kwamba yeye anaihifadhi Qur'an, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sasa leo hii ukisema Qur'an imepunguzwa au imeongezwa au kadha na kadha, ina maana unapigana na hii aya. Allah amesema haingiliwi na batil wala hakadha na kadha, wewe unasema inaingia. Allah amesema Allah anaihifadhi na mapungufu na ziada, wewe unasema hakuna mapungufu yanaweza kuingia na ziada inaweza kaingia. Waman i'taqada adama sihhati hifdhihi, mwenye kuitakidi kama hii Qur'ani haijasihi kama imehifadhiwa na Allah, min al-isqati, kutokana na kuondolewa baadhi ya aya, wa ataqada ma laysa minhu, na akiitakidi kwamba katika Qur'ani kuna mambo ambayo yanatakiwa yaingizwe ambayo hayamo, akaitakidi kwamba hii Qur'ani inahitaji nyongeza, au akaitakidi kwamba kuna mambo ambayo yanatakiwa yaingizwe, annahu minhu faqad kafara, atakuwa amekufuru. Wayalzam min hadha, na inalazimu pia katika hilo rafu luthuqi bil Qur'ani kulli, kuondoa kuiamini Qur'ani yote. Ukisoma aya anakuja Shia anakuambia hii aya unayosoma ni katika zile aya ambazo zimeongezwa. Ukitengeneza aya yako mwenyewe huko, ukatengeneza Kiarabu ya Arabu ukasoma, mtu akikwambia hii haipatikani kwenye Qur'an, akwambia a, hii si katika zile aya ambazo ziliondolewa. Sisi tumeelewana hapo. Ukisoma iliyomo anakwambia hapana, hii ni katika ile ambazo iliongezwa. Ukitengeneza ya kwako ukasema ni katika Qur'an, bwana hii haimo katika Qur'an, unasemaje? Hii ni zile ambazo masahaba walizitoa. Sasa kuna kuamini, kuna Uislamu tena hapo? Mafishi. Hamna Qur'ani wala hamna Uislamu. Wayalzam min hadha rafu al-wuthuq bil Qur'ani kulli wa huwa yuaddi ila hadmi ad-din, na hii inapelekea kuivunja dini. Wayalzam adamu al-istidlal bihi, na inalazimu kwamba tusitolee ushahidi Uislamu nani Qur'ani, kutochukua ahkamu katika Qur'ani, wataabudu bitilawatihi, na kuabudu kwa kuisoma, kwa sababu ukisoma Utakuwa unasoma yale yaliyowekwa. Lihtimali tabdili, kwa sababu inahtamili kile unachokisoma ndio kile kilichobadilishwa. Kwa hiyo utakuwa unasoma kama yule unasoma maneno ya Uthman. Ma akhbatha qawla qaumin, ubaya ulioje wa kauli ya watu. Ma ahbatha qawli qaumin, ubaya ulioje wa kauli ya watu. Yahdimu dinahum, wanaivunja dini yao. Rawa al-Bukhari annahu qala, rawa al-Bukhari annahu, amepokea Imam Bukhari kwamba qala Ibn Abbas wa Muhammad ibn al-Hanafiya, amesema Ibn Abbas na Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib, na Hanafiya ni mama yake, kwa maana alikuwa na anasibishwa na mama yake ambaye alikuwa anatokea katika kabila la Bani Hanifa huko Najd. Na huyu mwanamke alimpataje? Mnajua mashekhe wangu, huyu mwanamke ambaye alimzaa Muhammad alimpata wakati umeenda kupigana vita akiwa na Khalid ibn Walid huko Yamama, katika zile ngawira zile na wale mateka, Ali akampata huyu Al-Hanafiya, huyu mwanamke wa Kiyamama, akagawiwa, akapewa na Abubakari, huyu ni wa kwako. Ndo Ali akamfanya kijakazi chake au mke wake, na akamzalia nani? Muhammad ibn al-Hanafiya, ambaye ni Muhammad ibn Ali. Kama unavyomuona huyu Hussein ibn Ali, huyu Hussein ibn Ali yule mke wake alikuwa anatokea maeneo ya Faris. Ilivyoenda kupigana vita kule Faris, Irani huko, ukawa umepigwa chini utawala wa Faris, ukapigwa chini utawala wa Faris chini ya Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Katika zile ngawira zilizopatikana, Umar alikuwa na kitu kimoja, alikuwa anawatanguliza Ahlul Baiti. Katika wale wanawake ambao walikuwa ni wazuri na wanatukuzwa huko Farisi, akawatangulizia kuwapa Ahlul Baiti, akampa Al-Husaini. Na huyu mwanamke ambaye alipewa Al-Husaini ndiye aliyemzaa Ali Zain al-Abidina. Sasa ilikuwa mashia wamshukuru Umar au wambeze? Ilikuwa mshukuru. Kwa nini? Kwa sababu ndiye aliyempatia, angempa mtu mwingine. Tumefahamiana hapo? Ndiye aliyemzaa Ali Zain al-Abidin. Kwa huyu mwanamke wa Kifaris aliyepatiwa Al-Husain ibn Ali. Kwa hiyo anasema huyu Muhammad ibn al-Hanafiya na Abdullah ibn Abbas, ma taraka Rasulullah sallallahu alayhi wasallama illa ma baina ad-daffatayn, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha isipokuwa haya yaliyo katika majalada mawili, yani Qur'ani. Yani hii Qur'ani ambayo inapatikana kwenye majalada mawili, hii ambayo imekusanywa na Uthman ndiyo aliyoiacha Mtume. Walipokuja mashia wao wakasema a, hii si aliyoacha Mtume, imepunguzwa. Sasa wakija hawa kina Jalala wanatufanya kama vile hatujisomei. Sisi tunajisomea. Wanasema kwamba hapana, hizi zama za kusoma Ar-Risala na kusoma nani nini ile Irshadul Muslimin zimekwisha. Na sisi tunakubali kwamba zimekwisha, naam. Vile ni vitabu vya kusoma watu wa mwanzo wa ibtidai, wa kusoma watu wa raudha. Lakini mtu akiendelea mbele huko anasoma Muqaddimatul Hadharamiyya, anasoma Matn Abi Shujai, anasoma Minhaju Talibina, anasoma na kuendelea. Naona? Na kuendelea na vitabu vingine. Lakini pia hata vitabu vyenu vinataja hii aqida kwamba ipo. Nyinyi mashia mnaitakidi kwamba Qur'ani imepunguzwa. Miongoni mwa watu walioandika, yani vitabu vilivyoandikwa kwamba Qur'ani imepunguzwa ni Al-Kafi. Al-Kafi ya Al-Kulaini. Naona ameandika kwamba Qur'ani ina mapungufu. Sio Qur'ani hii, Qur'ani tuliyokuwa nayo sio aliyoiacha Mtume. Kuna mwingine ameandika Faslul Khitab fi ithbat tahrif al-Qur'an au fi ithbat tahrif kitabi Rabbil Arbab. Hicho ni kitabu wamekiandika kinathibitisha kwamba Qur'ani hii tunayoisoma imebadilishwa. Pia miongoni mwa hayo ni Tafsirul Qummi. Tafsirul Qummi imebainisha kwamba Qur'ani imepunguza na imebadilishwa. Pia vile vile Nani huyu aliandika al-Ihtijaj, aliandika nani Fasl al-Khitab, ameandika kitabu kingine, Al-Ihtijaj, akaweka kwamba Qur'ani ime nini, imebadilisha. Tafsiru Safi naona ya Al-Mulla Hasan, naye pia ameweka kwamba Qur'ani imebadilishwa. Kwa hiyo wengi ambao wameandika kwamba Qur'ani imebadilishwa ni itikadi ya Mashia ya kwamba Qur'ani imebadilishwa. Na sisi tunasema kwamba itikadi hiyo ya kusema kwamba Qur'ani imebadilishwa ni itikadi ya ukafiri, kwa sababu Allah amesema Qur'ani, inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio ambao tunaiteremsha dhikri na sisi ndio ambao tunaihifadhi hii ya Qur'an. La ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hii Qur'ani haingiliwi na wala hakuna chochote ambacho kinaweza kuingia katika Qur'an katika batil, mwanzo mwisho, kwa sababu Qur'an imeteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na amedhamini kuilinda hii Qur'an. Kwa hiyo mwenye kuitakidi kwamba Qur'ani imebadilishwa, huyo anakuwa ni kafirun mukhrijun min al-Islam, na hii ni itikadi ya Mashia. Tahadharini nao, tahadharini na Mashia na hizi itikadi potofu walizokuwa nazo. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, katika majlisi itakayofuatia au majlisi ya darasa itakayofuatia tutasoma matlabu sab, namna tuone namna Mashia wanavyowatukana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vyao. Yani hata wao wakisema kwamba kwenye vitabu vyao haipo, vitabu vyao hamna au riwaya dhaifu, watatubainishia kwamba ni hizi riwaya ambazo zimeandikwa katika Biharul Anwar wa ma ila dhalika, mnazisemaje? Tupeni kanuni ya kusema hizi riwaya ni dhaifu na hizi riwaya ni nini, ni sahihi. Tutaleta hujja na burhan kuhusiana na masala kama haya. Na inshallah kabla ya kuanza darasa wiki inayokuja tutakuja kuelezea masdar, mategemeo ya Ushia, yani Ushia wanachomoa katika vitabu gani. Yani tuachane hivi vitabu ambavyo wameandika wao musannifun, lakini tuangalie mategemeo ya vitabu vyao. Kuna vitabu ambavyo wao wanavitegemea, na hivyo takriban ni vitabu 8 ambavyo vimethibitishwa na riwaya mbalimbali kutoka katika vitabu vya Mashia wao wenyewe. Wa sallallahu wasallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.